Asifiwe kanisa.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, kanitendea makuu mno kupitia madhabahu hii.
Sawa, mpigie Yesu makofi. Sawa.
Nina shuhuda mbili. Ushuhuda wa kwanza, nilipata ruhusa ya kazini ya kwenda kusoma, lakini ni ruhusa ilitokea kupitia madhabahu hii. Kwa sababu kazini nilivyoandika barua zilitakiwa ziende katani, wanazijadili. Wakizijadili mtu ndo anachagulia walimu wachache kwa mwaka. Mimi mwalimu mkuu akaniletea taarifa kwamba jina lako limetolewa, hautoenda kusoma. Niliumia sana. Ikawa mwezi wa 8 mwaka juzi nikaja hapa, niliombewa, nilifunguliwa vingi. Nilipofunguliwa nikamgusia na mchungaji kuhusu kusoma. Akaniambia lete barua. Nikazileta zikaombewa. Zilipoombewa ulipofika mwezi wa 9 nikapigiwa tena na nilitafutwa, wenyewe ndo walinitafuta. Nilipigiwa simu kutoka wilayani wakaniambia unaenda umepata njoo uchukue barua yako ya kwenda kusoma. Na cha kushangaza barua yangu ilitoka sio shule ninayofundisha, mimi nafundisha Kiluvya B, ilitoka shule ya Kisarawe na kata ya huko huko. Kwa hiyo nikapata ruhusa ya kwenda kusoma kupitia madhabahu hii. Ninamshukuru Mungu sana. Nilipoenda kusoma nilikuwa nasoma Posta. Na penye kusoma Posta ilikuwa vita, kwa sababu nilikuwa nimeomba sehemu mbili, Bagamoyo na Posta. Nani Posta jina halikutoka. Nikaja nikamwambia mchungaji, mchungaji akasema utaenda kusoma pale pale. Siku ya pili, siku ya tatu nashangaa naenda pale nakuta kweli jina limetoka. Nikasoma pale Posta. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, japokuwa wakati nasoma nilikuwa na vita sana. Kwa ambao mmeona picha yangu WhatsApp, nilikuwa ile picha ile niliyokonda sana ile. Kuna picha yani ni mtu wa ajabu.
Wameona WhatsApp wapi sababu umetuma ilikuwaje?
WhatsApp nilituma.
Ulikuwa umekonda sana.
Yani nilikuwa yani wa ajabu. Kumbuka pale nilikuwa nimekula, nimeshiba, yani siumwi popote, sijui mnanielewa. Lakini nilikuwa nikifika, sasa nikifika chuo nakula, naagiza chips, mayai, mishikaki, kwa sababu hela nilikuwa nayo ninavyoanza chuo. Na kunywa na juisi, lakini nakuta chakula tumboni hakipo, nampigia baba, mimi sioni chakula.
Ah, wachungaji bwana, Mungu asaidie.
Baba ananiambia shika tumbo hapo hapo chuoni, naenda sehemu nashika tumbo, anaomba. Akishaomba ananiambia njoo. Ninakuja hapa ananiombea. Yaani namshukuru Mungu kupitia babangu wa kiroho, namuombea Mungu ampe maisha marefu, amuinue zaidi na zaidi. Maana
Sasa nami utanilani sasa hivi nimeshabarikiwa hapo. Utaniloga kweli unaweza? Nimeshabarikiwa unaweza hapo. Alafu kila siku wananiombeaga wengi tu. Pigie Yesu makofi na vigelegele.
namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Mpaka kesho naenda kufanya mtihani wangu wa mwisho, namaliza chuo.
Tunamaliza.
Namaliza kesho. Bwana, namaliza Jumatano, naanza kesho mitihani yangu ya mwisho. Kwa hiyo namshukuru Mungu ni kupitia madhabahu hii. Mungu kanitetea, maana hata kusoma ilikuwa ni vita, lakini namshukuru Mungu ninaenda kumaliza kwa jina la Yesu.
Oh, pigie Yesu makofi na vigelegele. Jamani, sio jambo dogo. Sasa unataka kusema hii picha ilikuwa, yani ulikuwa umebakije hii picha? Unasema ulikuwa umekonda konda.
Yaani wangapi wameiona WhatsApp? Kuna picha nilituma mbili. Moja nilituma nilivyo,
Akasema alikuwa anatembea mifupa mikavu. Sasa bwana, wewe ulikuwa mtu. Mbona usemi ulinitisha sana?
yani nilikuwa ninapita, sijui nisemaje. Nilikuwa nikitoka nyumbani usiku, nikiingia mle ndani sura yangu inarudi. Nilikuwa nikitoka nje, yani sura inabadilika, yani kinyago huyu hapa.
Na kwenye kioo unaogopa kujiangalia.
Yaani nikitoka tu pale getini.
My God.
Lakini namshukuru Mungu nilipata neema, wokovu ulifika nyumbani kwangu, babangu alikuja akaniombea hadi ardhi yangu nilifunguliwa. Namshukuru Mungu sana kupitia.
Pate Yesu makofi, usiseme hivyo kila mtu ataniita sasa. Umetoboa siri. Haleluya, mpe Yesu makofi makofi. Jamani, nilikuwa mwaka juzi, ni neema tu ilikuwa. Mungu aliniambia niende. Amen. Sasa unataka nije nyumbani kote, nitatembea wapi kwa wangapi? Elisa Mwando, ubarikiwe sana.
Bado baba, bado.
Ndio. Sawa?
Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu kubwa katika kutoa sadaka ya ujenzi wa uwanja. Nimemwona Mungu kwa viwango visivyo vya kawaida. Yaani nimemwona Mungu, sijui nisemaje. Ila Mungu kwangu ametenda. Mara kwanza nilichukua kwa imani nikatoa, Mungu akanipa, akaniinulia watu tuseme.
Sawa.
Mara ya pili nilipochukua nikatoa kwa imani. Yaani katika watu waliokumbukwa na mimi Mungu kanikumbuka.
Na wewe umekumbukwa. Sasa hebu tuambie umekumbukwa nini?
Nimekumbukwa na Mungu. Kazini kuna hii promotion ya kupanda madaraja.
Sawa.
Yaani kwa maneno mengi watu ambao sijui hapo kusoma wapandi sijui nini na nini. Mimi ni kwa imani. Afu ilikuwa Jumatano baba alipotangaza maombi. Nikasema kupitia maombi yanayotangaza baba najiungamanisha na madhabahu.
Sawa. Sawa.
Ile Jumatano nikaomba kwa imani kwamba lile daraja mimi nipande. Yaani kweli nililia kuhusu daraja, nisipopanda mimi naishije, mshahara wenyewe ajabu.
Sawa.
Lakini ashukuriwe Mungu, ilikuwa Jumamosi usiku. Mtu mmoja akaniambia nani, log out afu ingia utaona. Nime log out naingia nakuta kweli nimepanda daraja, sikuamini.
Sawa, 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 sawa.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya
Piga Yesu makofi na vigelegele. Yesu ni mwema. Mpatie Yesu makofi, makofi.